Bukoba ya sasa si ya zamani. Ukifika Bukoba sasa utakuta mabarabara yote yamepasuliwa, utakutana na magreda yanachonga, tunapanua zinakuwa barabara ya njia nne na taa zake. Aidha, ujenzi wa barabara ya Bugene Burigichato kilomita 60 unaendelea kwa gharama ya shilingi bilioni 92. Ujenzi wa barabara ya Murushaka Kyerwa kilomita 50 kwa gharama ya shilingi bilioni 94 umeanza na mkandarasi tayari amekabidhiwa saiti. Mheshimiwa, kwa kuwa kulikuwa kuna baki kipande kidogo cha kilomita 16, Mheshimiwa Rais ameridhia mkandarasi asainishwe kumalizia kilomita zote, na kwa hiyo sasa barabara hii itakuwa na urefu wa kilomita 66. Manake ni lami kutoka Omurushaka mpaka Karagwe. Ujenzi wa barabara ya Rusahunga Rusumo kilomita 92 wenye gharama ya shilingi bilioni 192 unaendelea kwa kasi kubwa. Aidha, ujenzi wa stendi ya mjini kati manispaa ya Bukoba umefikia asilimia 85. Mheshimiwa Rais ameshatoa tayari ahadi yake ya shilingi bilioni 1 na ujenzi unakaribia kukamilika.
Makofi jamani, makofi.
Aidha, Karagwe tuna mradi mkubwa wa maji wa miji 28, mradi wa Rwakajunju wenye thamani ya shilingi bilioni 64 unaendelea kwa kasi kubwa. Habari njema kubwa kuliko, kubwa kuliko. Mkoa wa Kagera umepata fedha za kufanya upembuzi yakinifu wa ujenzi wa uwanja mpya wa ndege. Kwa namna yoyote na kwa vyovyote itakavyokuwa, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amedhamiria kwa dhati kutuachia uwanja mpya wa ndege wa Omukajunguti. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kukuza uchumi wa mkoa, mkoa umebuni na kuanzisha mradi wa mashamba makubwa ya kahawa, yaani block farms, yenye ukubwa wa ekari 10,000. Mradi huu wa miaka mitatu unalenga kunufaisha watu 10,000, wengi wao wakiwa vijana. Kwa kuanzia, tayari shamba lenye ukubwa wa ekari 4 limelimwa na kupanda kahawa katika wilaya ya Muleba, kijiji cha Makongora, na inajulikana kama Makongora Coffee Estates, na tayari vijana wamekusha gawiwa kila mmoja ekari moja. Namsubiria profesa amalize ili Mheshimiwa Waziri Mkuu asikie haya mambo yetu mazito mazito ya Kagera, kwa sababu hapa tunataka kuomba. Profesa, sijakukatisha, maana ukimwona mfalme unasema yako yote. Umetuambia tamasha hili ni zaidi ya burudani, ni burudani plus kuomba. Mamlaka zimekaa hapa na sisi tunakuja rasmi kuomba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kukuza uchumi, mkoa umebuni na kuanzisha mradi wa mashamba makubwa ya kahawa, yaani block farms, yenye ukubwa wa ekari 10,000. Mradi huu wa miaka mitatu unalenga kunufaisha vijana 10,000. Kwa kuanzia tayari shamba lenye ukubwa wa ekari 400 limelimwa na kupandwa kahawa katika wilaya ya Muleba, kijiji cha Makongora, na linajulikana kama Makongora Coffee Estate. Na kila kijana tayari amegaiwa ekari moja ya shamba lililoandaliwa na kupewa miche bure na mbolea bure. Lengo la mradi huu ni kuongeza ajira kwa vijana, kuongeza pato la mtu mmoja mmoja na pato la mkoa. Pia mradi huu utaongeza pato la halmashauri kupitia ushuru wa zao la kahawa na kuliingizia taifa fedha za kigeni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa tunamaanisha nini? Yako maneno ambayo mimi tangu nimefika Kagera nimethibitisha kwamba sio sahihi, maneno yanayosema vijana wa Kagera ni wavivu. Hili siyo kweli. Katika Karne hii ambayo ukuaji wa sayansi na teknolojia umejidhihirisha, malezi ya watoto wetu wa sasa yamekuwa tofauti na ya zamani. Hatuna sababu ya kuvunja mbavu za vijana wetu tukiwalazimisha wakate miti eti wanaanzisha mashamba. Kwa sasa duniani kote teknolojia inatumika na bulldozers zinatumika kusafisha maeneo au kufungua mashamba mapya. Makongora Estate tumeweza kusafisha shamba kwa kutumia bulldozers, lakini tukapiga haro kwa kutumia tractors. Tunaishukuru sana Wizara ya Kilimo imetupatia tractor brand new 5 na miche ya kahawa milioni 5. Baada ya kazi hii kufanywa na mashine, vijana wamepanda mashamba yale kama mchwa. Mheshimiwa Mwijage yuko hapa, anaweza kuwa shuhuda, alishinda mwenyewe shambani na vijana wake wanapanda kahawa na shamba linapendeza kweli kweli. Tunachopungua sasa ni mashine, kwa maana ya hizo bulldozers, kwa sababu tulizotumia zilikuwa za kuwazima, lakini tunapungukiwa mbolea, gharama ya mbolea ni kubwa sana, lakini pia tunapungukiwa pipe za maji. Hii estate ya kwanza tumefanikiwa kuweka umeme na kuweka visima virefu, umeme kupitia mradi wa REA, lakini kuchimba visima virefu kupitia gari za maji zilizotolewa na Mheshimiwa Rais. Tunawashukuru sana.